Safari ya Baba Joan katika sanaa ya uigizaji inashangaza kidogo. Yaani mara baada ya baba yake mzazi kuoa mwanamke mwingine na kuitelekeza familia ya Baba Joan, Baba Joan alikumbwa na ukata wa kifedha, ikamlazimu kuuza nyumba ambayo alikuwa akiishi na mkewe, watoto pamoja na mama yake mzazi, kisha kununua kamera ili kuifocus kazi ya sanaa ya kuigiza. Sasa swali linakuja, kama Baba Joan aliuza nyumba na fedha hizo akanunua kamera na Mungu akamsaidia mpaka amefika level hii kubwa ya msanii kioo kwa upande wa kuigiza, je, mama mzazi wa Baba Joan na mkewe bila kusahau watoto waliishi wapi kwa kipindi hiko? Jawabu kuhusu konsepti hiyo nitakujuza hapo mbele. Kwanza ni kupashe historia ya Baba Joan na safari yake ya kisanaa ilianzaje mpaka leo amekuwa superstar. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Like video hii kisha finya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, halafu washa notification bell kupata update zote, then take a break, kisha tuzame kwenye historia ya Baba Joan kwa kina. Jina lake halisi Baba Joan anaitwa Ntunsuvile Kandimbele Vileke Vigende Vindi Viloza. Ni jina la Kikristo, nitakwambia tafsiri yake hapo mbele. Baba Joan amezaliwa mwaka 1998 na kabila lake ni Muha. Katika familia yao wamezaliwa 8. Jina lake la Ntunsuvile Kandimbele Vileke Vigende Vindi Viloza limegawanyika katika sehemu kuu tatu na zenye maana tofauti. Jina lake ni Ntunsuvile, jina la baba yake ni Kandimbele na jina la ukoo ni Vileke Vigende Vindi Viloza. Tafsiri ya jina lake lipo hivi: Ntunsuvile Kandimbele maana yake usinirudie tena mbele, halafu Vileke Vigende Vindi Viloza maana yake viache viende vingine vitarudi. Kwa tafsiri nyepesi maana yake usijikombekombe kwa mtu au watu wasiotambua umuhimu wako wewe, waache waende ama muache aende, mwingine atarudi. Hivyo kwenye makala haya ya sanaa ya kuigiza ya Ntunsuvile Kandimbele nitatumia jina la Baba Joan zaidi kuliko jina zawa, naweza kujifinya ulimi. Anyway, jina hili la Baba Joan mara baada ya kupewa na kuto kulitambua maana yake kwa hapo awali, then mpaka sasa amekuwa mkubwa na amefahamu tafsiri sahihi ya jina lake, hajutii. Baba Joan anasema mara baada ya kujua maana jina hilo hakukuwa na namna yeyote ya kuweza kulibadilisha, na analipenda na kuishi nalo, kwani yanayopatikana kwenye maisha yake halisi, yani jina hilo analiishi kwenye maisha ya kila siku. Safari yake ya kuigiza mpaka kupewa jina la Baba Joan ilianza na Sunday School, yani shule ya Jumapili ya mwaka 1999 kutoka katika kanisa lao ambalo Baba Joan alikuwa anahudhuria kabla hajafikisha umri wa miaka 2. Alibebwa mgongoni na kuketishwa kwenye Sunday School, yani shule ya Jumapili, na kujifunza mengi zaidi. Mfano, alijifunza kukariri baadhi ya vifungu vya Biblia na namna viliandikwa maneno yake na kuweza kuyatamka kama yalivyo. Kwa kipindi hiko, kitendo cha kukariri vifungu vya Biblia na sentensi zake kiliitwa haya kwa moyo. Kwa hivyo, ukiitwa na kuambiwa Timothy, tupe haya kwa moyo, haraka unataja kifungu cha Biblia na kutamka maneno yaliyoandikwa katika kifungu hiko. Sasa cha kushangaza, Baba Joan alikuwa mwepesi mno wa kukariri vifungu hivyo na kuvitamka pasina kukosea. Imagine, mtoto wa miaka 2 anakuwa na akili nyepesi kiasi hiko. Watu waliomzunguka wakawa wanasema huyo mtoto ana akili sana, ambapo kwa dunia ya leo iliyojawa na slangs za kutosha wangesema huyu mtoto ana kitu na atafika mbali sana. Katika kanisa hilo, kila mwisho wa mwaka shule ya Jumapili, yani Sunday School, walikuwa wanafanya mazoezi ya nyimbo, kukariri vifungu vya Biblia na maigizo pia, ambapo yeye akiwa mdogo sana alikuwa na uwezo wa kutunga na kuandika maigizo. Baba Joan anasema ikafika hatua akawa ni mtoto wa ajabu sana ambaye akisimama kanisani watu wote wanafurahi kumuona, vicheko vinatawala. Na kucheka huko kwa waumini kanisani inakuwa ni kabla ya kuongea chochote wala kuigiza akiwa amesimama. Cha ajabu ambacho Mungu alimpatia Baba Joan, alikuwa mtunzi wa maigizo ya watoto, vijana na watu wazima, yani wa mama.
Baba Joan anasema hakuna aliyemfundisha kutunga ila ni automatic alijikuta ana uwezo wa kutunga maigizo pamoja na kuigiza. Ikafika wakati akawa anaitwa akaigiza kwenye kundi la vijana, ingawa yeye alikuwa anaigiza kwenye kundi la watoto wenzake. Baba Joan anasema hajawahi kwenda kwenye chuo cha aina yoyote kusomea sanaa mpaka leo hii anakuwa maarufu. Anaendelea kusema kipaji chake cha kuigiza na kuandika kilianza kuonwa na watu wanaomzunguka kabla ya yeye kujua na kujitambua kuwa ana kipaji cha kuigiza na kuandika maigizo mazuri sana. Mwaka 2014 Baba Joan akaanza kujitambua, na ilipofika mwaka 2015 Baba Joan akaenda chuo. Ila kipindi hiko cha mwaka 2014 Baba Joan anasema alihamasika na harakati za Diamond Platnumz, japokuwa hakuwa na jina kubwa kwenye mziki, ila Baba Joan anasema alimwona Diamond akiwa kaanza kujipatapata hivi. Hivyo Baba Joan akahamasika kupambania ndoto zake kwa mara nyingine tena, hasa alipokuja kumwona Kayumba akiwa ametoboa kwenye Bongo Star Search ya mwaka 2015, ambapo ilionekana kama Kayumba alipita kimaajabu ajabu hivi. Je, kwa nini yeye Baba Joan ashindwe kutoboa? Kibaya zaidi, alijua Bongo Star Search wanashindanisha hadi waigizaji, maskini ya Mungu, kumbe ni waimbaji tu. Basi upenyo wa Baba Joan kuingia kwenye Bongo Star Search ukawa umeziba. Hivyo Baba Joan akaendelea kupambana na hatimaye akakutana na rafiki yake ambaye alikuwa mtaalamu wa kuchapa Kiingereza, na Baba Joan humo humo akawa anajifunza. Sasa kulikuwa na hali ya wanafunzi wenzake kucheka sana mara baada ya Baba Joan kutokuonekana darasani kama akiuliziwa na mwalimu. Yaani kwa mfano, muwe darasani halafu mwalimu aingie na kumuulizia Timothy, kisha kabla hamjajibu kama yupo au hayupo mnacheka sana. Na hata kama nipo basi wanafunzi mnashangilia sana. So hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa upande wa Baba Joan. Sasa huyu rafiki yake na Baba Joan akamshauri afungue YouTube na apakie maudhui yake huko, watu watamwona. Bas Baba Joan pasipo kupepesa macho, mwaka 2015 akafungua channel ya YouTube na kuanza kuposti kazi zake. Mungu akawa mwema, akaanza kupata watazamaji, na hata alipopata likizo ya kurudi nyumbani alikuwa anapokelewa na watu wakimtaja kuwa si ndiye yule tumemwona mtandaoni, yeye ni yeye. Basi Baba Joan akawa anafurahi sana kimoyoni, akasema naona nimekuwa star. Bas kuanzia hapo Baba Joan akaanza kuigiza mwaka huo wa 2015 mpaka 2018 ambapo alikuja kukutana na Steve Mweusi. Kwa kipindi hiko Baba Joan alikuwa mwaka wa pili chuo. Akafanikiwa kushuti baadhi ya video na Steve Mweusi, na muda wa kurudi chuo ulipofika alirudi chuo. Sasa kitendo cha kushuti naye, amini kushuti na Steve Mweusi, kikampatia hamasa Baba Joan kupambana ama kupambania ndoto yake ya kuwa mwigizaji. Uchu wa kuifikia ndoto yake ukaongezeka. Kipindi Baba Joan amemaliza chuo, anarudi mtaani na kukutana na Steve Mweusi akiwa na zile moments za watu kadhaa kutaka kupiga picha naye. Kwa hivyo Baba Joan akapata wivu wa kuwa kama Steve siku moja. Basi bana, akamuuliza, je, umefanyeje mpaka kutoboa Steve? Kwa mujibu wa sentensi za Steve, ilionekana kama anamkandia Baba Joan. Steve alinukuliwa akisema, unajua Baba Joan, hili jina sio kitoto, hili jina sio baba mkwe wala nini. Mwisho wa kunukuu. Baba Joan akaona isiwe tabu, akaanza kufuata nyayo za Steve akiwa location anashuti na yeye anaenda ili afahamu namna kuanza. Changamoto ikaja, Steve akawa anaigiza comedy au vichekesho, halafu Baba Joan kuchekesha hajui. Ingawa akirudi nyumbani kwao watoto na watu kadhaa mtaani wanamuona na kucheka, ishara ya kuwa Baba Joan ni comedian, ila yeye Baba Joan akaukataa comedian. Akiwa na Steve Mweusi anakuja kuonekana Clam Vevo ambaye na yeye kwa kipindi hiko alikuwa star wa Instagram na sio YouTube. Kwa hiyo uwepo wa Clam Vevo pale kwa Steve Mweusi ulikuwa ni kujifunza mengi kuhusu YouTube. Kukatokea hali fulani kwa upande wa Baba Joan, kipindi Clam Vevo anajifunza kwa Steve, jicho la Baba Joan likaona ni kama anafanya masihara. Baba Joan ametumia sentensi ya kujipikilisha ikiwa inaonyesha namna Clam alikuwa anapambana kuyafahamu asiyo yafahamu. Sasa ikafika kipindi Baba Joan akawa anajiuliza, hivi siku moja Clam akija kuviona hivi ambavyo navifanya mimi anaweza nitungia msemo gani? Hofu na mashaka ya Baba Joan ni kutokana na comedy ya Clam na misemo yake enzi hizo. Mfano, naijua hiyo. Swali likamzukia kichwani, ina maana Clam akiviona hivi vyangu anaweza kuvipatia msemo gani? Kwa namna ya Baba Joan alikuwa si bora kwenye kazi zake, hofu ilimzukia sana. Na kwa kipindi hiko Clam alikuwa akifanya comedy na kuposti kazi zake serious on YouTube. So Baba Joan anasema kazi yake ya kwanza ilikuwa ni ile ya Penzi la Jini Latifa, ambapo alikiri kukopi title ama kichwa cha habari kutoka kwa Kicheche na kubeba miondoko ya Kicheche ili wampokee mjini YouTube. Na hapa kuna kastori fulani kanachachua akili, ngoja nikusuke ubongo. Kicheche kipindi anajitafuta alienda kwa Steve Mweusi na kuomba ushauri wa mafunzo ya namna anaweza ongoza YouTube channel, lakini jawabu la Steve likawa njia ya Kicheche kushirikiana na Clam Vevo pamoja na Asma. Yani Steve alimwambia hivi Kicheche, subiria subiria kidogo nitakuelekeza usijali. Kwa hivyo muda ule Kicheche anasubiri namna Steve atamwelekeza, ndipo akaja kujiunga na Clam Vevo pamoja na Asma wakifanya comedy. Baba Joan alipokuja kuona Kicheche na Clam wamelipuka, hasa alipopita kwenye kurasa zao za Instagram na YouTube, akapata pawa ya kusonga mbele kuigiza series yake ya kwanza iliyokuwa inaitwa Penzi la Jini Latifa. Sasa kuna zile pigo za Kicheche akiwa na kikofia kile pamoja na koti la suti. Baba Joan anasema vyote hivyo vilikuwa ni vyake, kwa tafsiri yenye maana kwamba alimpatia Kicheche nguo hizo. Baba Joan hajaacha kutupatia mwonekano wa Kicheche wa enzi hizo, anasema Kicheche alikuwa mchafu sana, ila leo baada ya kujipata ana fedha, yupo hewani, anang'aa mbaya mbovu. Basi bana, sasa ule mwonekano wa Baba Joan katika ubora wa koti la suti na kofia ya Kicheche ukampatia changamoto kwenye kazi yake ya Penzi la Jini Latifa. Yani aliandika jina la series ambalo sio lake. Haitoshi akavaa husika wa Kicheche. Kwa hiyo hapo matusi kadhaa ambayo Baba Joan aliyaoga na yakamsononesha nafsi yake kwa ukubwa sana. Uchungu wa matusi ulipozidi, hasa walipomtukana kwa kumlinganisha na mama yake, hali iliyomfanya aumie sana. Akamwambia Steve, nimeanza kutukanwa bana, nafuta comments. Steve akamwambia usifute comments hizo kwa sababu mbili muhimu. Moja, comment kwenye video za YouTube huongeza recommendation, yani ule uwezo wa video yako kuonekana sana YouTube unakuwa mkubwa. Lakini pili, Steve akamwambia Baba Joan, comment hizo zitakuimarisha kwani hakuna mafanikio pasipo changamoto. Basi Baba Joan akaelewa na kuziacha komenti hizo, japo ipo komenti ambayo ilimuumiza sana, hasa walipomtusi kwa mlinganyo wa mama yake. Baba Joan anasema hawezi kuisahau komenti hiyo kamwe. Haikuishia hapo, kazi yake ya sanaa ya kuigiza kwa upande wa Baba Joan ikakumbwa na wimbi la uhaba wa fedha ama ukata wa fedha za kuwalipa wasanii, hivyo ikamlazimu auze simu yake ya iPhone ndipo awalipe waigizaji. Basi bana, Binti Nyoka series ikatoka na kusonga vyema ikiwa imebeba jina la kipekee na hadithi ya kusisimua mno. Baba Joan anasema ilifika kipindi alikaa na kuwaza kuwa mimi ni mwalimu na sijapata ajira, nifanyeje? Akanyosha miguu yake na kwenda kwa afisa elimu na kumweleza kuwa nimeamua kujiajiri kwa kugeukia upande wa kuigiza. Akamuonesha kazi zake, na Mungu si shetani. Afisa elimu huyu akamkubali na kumpongeza kwa sababu anaelimisha. Sasa unajua kipi kilimpeleka Baba Joan kwa afisa elimu? Ishu ipo hivi, Baba Joan alienda hapo kuomba kibali cha kuigiza na wanafunzi mashuleni. Kwa hivyo mara baada ya kuwasilisha kazi zake kwa afisa elimu na akamkubalia, baada ya mwezi mmoja mkurugenzi akapewa appointment ya kumpatia kibali Baba Joan, hatimaye akapewa kibali cha kuigiza na wanafunzi mashuleni. Lakini alipewa nafasi ya kuigiza na wanafunzi wenye vipaji ili kukuza sanaa zao pamoja na kuelimisha. Basi bana, Baba Joan akaingia shuleni na kuanza kushuti series ya Mwalimu Mgeni, na hapo pia akaona namna Mungu alivyowaajabu. Series ikapenya machoni pa watu na pongezi zikawa nyingi sana. Moyo na roho ya Baba Joan vikaimarika kwa usawa mkubwa, akamshukuru Mungu pamoja na mashabiki kwa kumkubali. Ila kabla sijaingia kwenye listi ya vitu ambavyo Baba Joan anamiliki na baadhi ya kazi zake nyingine ambazo amezifanya, hebu nikupe hadithi kuhusu ile situation ya Baba Joan kuuza nyumba aliyokuwa anaishi yeye, mke, watoto na mama yake mzazi.
Baba Joan anasema kipindi yupo chuo, amini chuo kikuu cha Dodoma, alikutana na rafiki yake anaitokea Nigeria. Rafiki huyo alikuwa anafanya online business na kupata fedha nyingi sana. Sasa huyo rafiki kwa kuwa alikuwa anapata fedha nyingi kwenye hizo biashara zake za mtandaoni, ikafika hatua akamwambia Baba Joan kwamba ataondoka na kwenda kwao Nigeria kwa sababu kama ni fedha anazo, je, anasoma ili iweje? Akataja na kiasi ambacho benki anacho ni milioni 200. Baba Joan akasema sasa inakuwaje uondoke bila kuniachia kitu? Bas yule rafiki yake akasema twende tukafungua account ya bank ni kuachie fedha kiasi. Baba Joan anasema hakuamini pale alipopewa milioni 10, akajumlisha na fedha zake ambazo alikuwa anawekaweka kidogo kidogo, ni kama milioni 2 hivi, jumla zikawa milioni 12. Pasipo kuchelewa, Baba Joan akaenda kununua kiwanja Chamazi kwa gharama ya shilingi milioni 1,200,000, kwani halikuwa eneo sodakta sana kwa kipindi hiko. Hivyo akaanza kujenga nyumba yake akiwa chuo. Baada ya kumaliza chuo, Baba Joan akarudi nyumbani kwake na kumweka mke na mama ndani, ila hana pesa na anataka kusonga na sanaa ya kuigiza, afanyeje? Basi Baba Joan akakaza akili, akamwambia mama anataka kuuza nyumba apate fedha anunue kamera na kuanza kuigiza. Mama yake mzazi akamjia juu, hivi wewe una akili kweli? Mke wake na yeye akasema hapana, huwezi kuuza nyumba hii, tutaishi wapi? Mama akawa mkali akasema kama unauza nyumba basi mimi nitarudi kijijini kwetu kwenye nyumba ya zamani. Baba Joan baada ya kusikia maneno hayo akawaza sana, sasa afanyeje ingawa sina fedha, nina watoto wanatakiwa wasome, nina mke na mama pia wanatakiwa kuishi safi kabisa. Je, nifanye nini mimi? Basi Baba Joan anasema aliamua kuchukua maamuzi magumu, akatafuta wateja wa nyumba. Mama na mke wake wakaja kustukia tu watu wamekuja na nyumba imeshauzwa. Baba Joan baada ya kukabidhiwa fedha zake benki, akapiga hesabu ya kupata nyumba ndogo ambayo ina eneo dogo la kuishi, ila kuwe na nafasi kwa mbele kwa ajili ya kujenga nyumba nyingine. Kweli akaipata nyumba hiyo ambayo ilikuwa na vyumba vitatu, akainunua na kubadilisha milango, madirisha na kutoa bati mbovu kisha kuweka msauzi. Na kwa kuwa alipewa wiki 2 za kujiandaa ahame, hakuchelewesha. Siku 4 baadaye wakahama yeye, mke na watoto, na hapo ndipo safari ya sanaa ikasonga mpaka hapa alipofikia. Kwa hivyo mama yake na Baba Joan yupo, na kupitia hii nimejibu swali la pale mwanzo. Je, mama, watoto na mke waliishi wapi? Walienda kuishi kwenye nyumba ambayo Baba Joan aliweza kununua baada ya kuuza nyumba ya mwanzo na kununua vifaa vya kuweza kushuti kazi zake za filamu. Sasa turudi kwenye stori yetu. Mara baada ya Baba Joan kufanikiwa kwenye soko la sanaa ya uigizaji, wapo wasanii kadhaa na watu tofauti ambao walikuja kumwomba ushauri na wengine akawashika mkono. Mfano, Steve Mweusi alimfuata Baba Joan na kumuuliza unafanyaje? Maana naona kama uko poa sana. So kwa kuwa Baba Joan hakuwa na moyo wa kukunja kama Steve, akamsaidia Steve Mweusi na kuingiza naye kwa takriban miezi kama 6 hivi huku akimshika mkono. Baada ya hapo Steve akasonga na njia yake, huku watu wakimtafuta Steve na kumwomba awasaidie. Anasema Baba Joan ndiye kanisaidia, mfuateni huyo. So watu wakamfuata Baba Joan akiwemo Mbengo TV, japo alitamani kupita njia za Baba Joan ila akaishia njiani na kuendelea kufanya mahojiano na watu tofauti tofauti. So wafuatao ni wachache miongoni mwa wale waliosaidiwa na Baba Joan, ukiachana na Steve Mweusi kwa kipindi hiko, Kicheche na Clam Vevo. Wa kwanza ni Choro Hunter, wa pili ni Mr. Doko aka Kiparaingwe, wa tatu ni Chesco Msafi. Ila kuna kisa kimoja ambacho kinachekesha sana kuhusu Baba Joan katika kuandaa series ya Mwalimu Mgeni, ambapo Baba Joan anasema alisikia kuwa ukivua nguo ukashika daftari na peni ukaenda chooni ukakaa, basi mawazo huja mazuri na yenye utulivu na unaweza kuandika vitu vya maana sana. Kwa hivyo kipindi Baba Joan anahangaika kuandika story ya Mwalimu Mgeni, anasema alifanya hivyo kama alivyosikia na kuambiwa kwamba nenda chooni, vua nguo zote, shika peni na daftari, andika. So akaamua kwenda chooni na kuvua nguo kisha kushika peni na daftari, lakini wapi, hakuna chochote ambacho aliambulia kichwani. Stori ya Mwalimu Mgeni ikawa kinywani mwa Baba Joan, akaiandika hiyo ikaenda mjini bana. Baba Joan anasema hadithi ya Mwalimu Mgeni ilikuwa hadithi ya kweli iliyotumia wahusika wa kweli kama walimu na wanafunzi, na kuna mwalimu mmoja kipindi Baba Joan anasoma chuo, kuna mambo yaliwahi kumtokea hivyo akayapachika kwenye series ya Mwalimu Mgeni. Kwa hiyo Mwalimu Mgeni series ni miongoni mwa story iliyomfanikishia kupata marafiki kutoka Marekani na mpaka sasa bado anafanya nao mawasiliano kwa group la WhatsApp. Ila kulitokea changamoto katika shule ambayo alikuwa anafanya series ya Mwalimu Mgeni kuwa wanafunzi walitokea kufeli kimasomo na chanzo ikasemekana kuwa ni yeye Baba Joan, ingawa tokea mwanzo shule hiyo haikuwa na ufaulu mzuri kwa wanafunzi. Yaani kitendo cha kushuti na wanafunzi pamoja na walimu ikaonyesha kwamba wanafunzi wameanza kufeli, huku Baba Joan akisingiziwa kuwa yeye ndio chanzo. Kwa hiyo akaachana na hadithi ya Mwalimu Mgeni akaingia na series ya Baba Yangu Kipofu, na sasa yupo na series ya Binti Yangu ikiwa inawaka sana. Tukija kwenye segment ya mafanikio ya Baba Karobo, anamiliki nyumba yake nzuri kabisa, ana gari la kutembelea. Nafikiri kwenye series ya Baba Yangu Kipofu mliweza kuliona na ndio hilo hapo. Haitoshi, Baba Joan ana mke mmoja na watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Johnson na wa pili anaitwa Joan, lakini mtoto wa tatu jina lake limehifadhiwa pamoja na jina la mke na mama yake. Vile vile Baba Joan ni mwalimu wa sekondari nzuri kabisa, ana jina la utani linaitwa Timua. Kuhusu jumla ya utajiri wake unafikia kiwango gani, bado haipo wazi kulingana na baadhi ya mambo mengi kwa nyeti. Una lipi la kumwambia Baba Joan? Timothy, sina la ziada. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Ciao.